Mtazamaji wa Nyikani TV Africa, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika simulizi mbalimbali kupitia hapa Nyikani TV Africa. Ikumbuke kwamba leo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025 kesi ya ndugu Tundu Lissu ilikuwa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Vimetokea visa na mikasa kadhaa katika eneo la mahakama, ikiwemo watu kupigwa na wanaodhaniwa kwamba ni askari wa jeshi la polisi. Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, ameandika masikitiko yake kuhusiana na jambo hili. Kwanza, kabla hatujasikia ama kusoma maelezo aliyoyaandika wakili Boniface Anyisire Mwabukusi, mmoja kati ya watu waliopigwa ni wakili Mahinyila. Unaweza kujiuliza ni nani huyu? Hebu tumsikilize Mahinyila kabla ya jambo hili la leo wakati wa uchaguzi wa TLS pale mjini Dodoma.
Kwa hiyo mgombea ambaye tumemchagua tunaamini tume itamtangaza na kila ambaye anahusika kwenye mchakato huu atashiriki kuhakikisha haki inatendeka.
Unahisi TLS inahitaji kiongozi wa aina gani ndani ya miaka 3 ijayo?
Ya, kimsingi kwanza kipindi cha miaka 3 ni mingi na tumejifunza kwa marais wa TLS ambao tumekuwa nao. Tunahitaji kiongozi kwanza, kwa mawakili wanahitaji kiongozi ambaye atalinda hadhi ya taaluma yetu. Sisi ni taaluma ambayo inahusiana sana na namna na uhalali sio tu ndani ya wanachama wa TLS lakini pia uhalali katika jamii. Kwa tunatamani na tunaamini tunahitaji kuwa na rais wa TLS ambaye atakuwa ni rais ambaye akisimama kokote watu watasema yule kweli ni rais wa mawakili kwenye hili taifa. Kwa hiyo cha kwanza na kikubwa ni hadhi yetu kama mawakili. Mtu ambaye ataweza kusema na kulisaidia taifa katika masuala yoyote kwa niaba ya mawakili wengine ndani ya taifa letu. Tunajua changamoto zilizoko ndani ya taifa letu. Sasa hivi iko mijadala ya katiba mpya, iko mijadala ya mikataba mibovu, iko mijadala ya wananchi wanaoteseka na mambo mbalimbali, tunaona yanayoendelea Ngorongoro na maeneo mengine. Kwa hiyo tunahitaji rais wa TLS kama ambavyo tumesikia kwenye kampeni na kama ambavyo sheria yetu ya chama cha mawakili Tanganyika inavyosema kwenye kifungu cha 4 kwamba tunahitaji kuwa na TLS inaweza ikaishauri serikali, ikaikosoa serikali, wakawatetea members, sisi wanachama mawakili. Sasa hivi kumekuwa kuna mambo ya ajabu ajabu sana yanaendelea. Haishangazi kumkuta wakili akiwa amewekwa lock up yeye na mteja wake. Sasa kimsingi hatutakiwi kuwa na rais wa TLS ambaye ni fala, yani kimsingi.
Huyo ndiye wakili Mahinyila. Lakini Boniface Anyisire Mwabukusi ameandika akisema kwamba shambulio lolote dhidi ya wakili ndani ya eneo la mahakama ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya haki. Anasema kwamba nimeshuhudia kwa huzuni na masikitiko makubwa vitendo vya ukatili vilivyofanywa na baadhi ya askari wa jeshi la polisi dhidi ya raia na wakili Mahinyila ndani ya eneo la Mahakama Kuu ya Tanzania, kituo cha Dar es Salaam. Vitendo hivi vya kihalifu havina utetezi wowote na haviwezi kuhalalishwa kwa kisingizio chochote kile. Wakili Mwabukusi anasema kwamba nimeagiza afisa wetu aliyekabidhiwa jukumu hili kufuatilia mara moja na kupata taarifa ya kina kuhusu tukio hilo. Wakili Mwabukusi anasema baada ya kupokea taarifa hiyo, Baraza Kuu la Uongozi la Tanganyika Law Society litakutana kwa dharura kujadili jambo hili na kutoa mwelekeo wa wazi. Anamaliza kwa kusema haki, uwajibikaji na ulinzi wa mawakili na raia ni misingi isiyoweza kujadiliwa ambayo TLS imesimama imara kuilinda. BK Mwabukusi, Rais Tanganyika Law Society TLS. Baadhi ya wasomaji wa ukurasa wake huu baada ya andiko hili akiwemo Oscar Kasalile anasema kiukweli nimeangalia kwenye YouTube, hakika sikutegemea polisi kutumia nguvu kubwa vile, nimeumia sana moyo. Sio tunawatetea Chadema bali tunawatetea Watanzania wenye nia njema na taifa letu. Bila watu hakuna taifa. Ni wajibu wa viongozi kuwalinda Watanzania na sio kuwapiga kama vile. Inatengeneza chuki vizazi na vizazi. Makovu hayo hayawezi kufutika kwa Mtanzania yeyote anaipenda Tanzania. Hakika.
Tunahitaji nguvu kubwa kama hii kutumika. Hatuhitaji nguvu kubwa kama hii kutumika. Festo Mkumbwa anasema hakika jipya hakuna jipya mkuu, ni mwendo wa kujifariji tu. Joseph Kiluma anasema niulize swali hii, hivi polisi wakifanya hivyo wanashtakiwa wapi? Au twende kijadi zaidi? Gerin anasema asali asali inatibu vidonda vya tumbo. Straton mzee anasema TLS siku hizi sijui mmekuwaje, siku hizi kelele nyingi lakini hata hamng'ati. C Enoch anasema mbona kama una kama ndimi mbili? Gwantegeye anasema together we can. Octavian Tito anasema as Professor PLO Lumumba once said, we elect a hyena to take care of gods and when the gods are consumed. Abrahamu Mwambona anasema nashauri baraza la uongozi la TLS litangaze mgomo wa kufanya kazi mahakamani kwa kipindi kisichojulikana mpaka serikali itakapokuja mezani ili waliofanya uovu huo wote washughulikiwe. Tupo tayari kutekeleza. Geoffrey Bwire anasema ametumwa na mama yao. Seifu Marwa anasema yote kwa yote bado sijaona action yenu kubwa katika tukio lolote lile, basi anzeni na hili angalau mtupe matumaini kidogo. Doto Maige anasema ni kweli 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 kabisa. Unique Da Isa anasema shida mnaongea vizuri lakini at the end of day no output results. Boniface Anyisire Mwabukusi, we need to clear those all they think they above the law and we know our court will work better on this, but the government has some barrier that hinder our right to speak. Yohana Sadei anasema hawa polisi. Richard Simpasa anasema da, nchi imefika mahala pabaya sana. Kuna mahali naona CCM inalazimisha kwa kusudi mazima wa Tanzania tufike huko Nepal. Huyu Godwin Isaac anasema hakika inasikitisha mno, na sijui kama hawa watenda uhalifu ule kama wanastahili kuitwa askari. Binafsi askari naamini ni mtu aliyetrainiwa na kufuzu mafunzo maalum, sio hawa. Kongole wakili Boniface Anyisire, lakini kiukweli tokea nimeanza kufuatilia haya mambo kwa ukaribu, sijawahi kuona hata Tanzania mambo yakichukuliwa kwa uhalisia. Matamko ya kukemea na kulaani ni mengi mno na sijawahi kuona hatua zozote zilizochukuliwa. Hii ni maana kwamba hakuna maana ya haya matamko, anasema kaka Ben Msabaha. Fabian Mwambwalo anasema inasikitisha sana, hivi kweli kuna mtu anaweza kutoka nyumbani kwenda mahakamani kwa kusudio la kuleta vurugu? Kweli kukosa elimu ni chanzo kikubwa cha kukosa uwezo wa kusababu. Noni washitakiwa, anasema washitakiwa kwa majina yao. Adam Manyama anasema tulinde mahakama kwa wivu mkubwa sana. Kim Darling Kalo anasema kuna siku mtakufa kwa kupigania haki, mtasomwa kama historia ya nchi hii miaka 1000. Goodluck Mose anasema bora tuandamane, kesi itoke mahakamani. Past Steven Ibrahim anasema Zaburi 11 mstari wa pili, maana tazama wasio haki wanaupinda uta wanaitia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Haya ni baadhi ya maoni ya wasomaji wa Boniface Anyisire Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook baada ya kuandika tamko la kulaani wakili kupigwa na baadhi ya watu wengine kupigwa katika viunga vya mahakama jijini Dar es Salaam, akisema kwamba shambulio lolote dhidi ya mawakili ndani ya eneo la mahakama ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya haki. Mtazamaji, nawe waweza kutoa maoni yako kupitia hapa Nyikani TV Africa kutokana na jambo hili, na baadhi ya picha ni kama ambazo zimepita hapo mbele yako. Karibu.